Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Swali lizuri kutoka kwa dada yetu linaambatana na mwezi wa Shawwal. Karibu.
Tunasikia wakati wa zama za mitume, kama nimesikia kwa vizuri, sikumbuki vizuri, kuwa Bi Aisha alikuwa anachelewa kulipa hadi hata ngo mwezi ungeweza kuingia, hata amefunga hata amelipa kati ya mwezi wa Shaabani. Sasa hapa nataka kujua, je, yeye hakuwa anafunga hizo sita au ilikuwa ni aje? Ndio nataka nisikie Sheikh atusaidie tufafanue zaidi kwa juu na sisi tuelewe zaidi yani. Tashukuru sana. Maasalam.
Naam, swali lako lizuri kwa kweli, barakallahu fik, Allah kubariki. Yo neno la Aisha au hadithi ya Aisha ni kweli kabisa, umesikia vizuri, hukusikia vibaya. Ipo kwenye vitabu vya ilmu na ni sahihi kabisa, hata kwenye Sahih Bukhari ipo. Abi Salama, mmoja katika wanafunzi wa Aisha, anasema sami'tu Aisha radhiyallahu anha taqul, nimemsikia Aisha anasema kana yakunu alayya sawmu min Ramadan fama astati'u an aqdiya illa fi Sha'ban. Eti Aisha anasema nilikuwa napata deni la saumu ya Ramadhan na kuwa siwezi kulilipa na kuja kulilipa kwenye Shaaban. Qala Yahya, mpokezi anasema ashughulu minan nabii sallallahu alaihi wasallam au bin nabii sallallahu alaihi wasallam. Aisha alikuwa anafanya hivyo kwa sababu ya shughuli ya mtume kwake. Kaandika hayo Imamu al-Bukhari kwenye sahihi yake, namba ya hadithi 1950. Naam, swali lako lizuri la kielimu kweli, lakini kabla ya kujibu swali lako hilo kuna kitu ambacho inabidi tukiingilie na tukiweke vizuri hapa kwenye hadithi. Mtu anaweza kauliza ashughulu min nabii sallallahu alaihi wasallam, ashughulu min nabii sallallahu alaihi wasallam. Aisha anasema kwamba alikuwa anachelewesha kulipa Ramadhani mpaka kwenye Shaaban kwa shughuli ya mtume. Kwa shughuli ya mtume kuna maana gani hapa? Ukitazama tafsiri haraka haraka, shughuli ya mtume inajulikana. Mke kama anashindwa kusaumu kwa sababu ya mume wake ni kwa sababu ya kustarehe naye, lakini hii itakuwa ni tatizo, ni mushkila. Vipi mwaka mzima Aisha afungi kwa sababu ya kustarehe na mtume sallallahu alaihi wasallam? Watastarehe mwaka mzima mpaka akose wakati wa kufunga? Haiingiliki akilini. Na mambo kama haya hauwezi ukapata ufumbuzi mpaka urudi kwenye vitabu vya ulama. Ulama wanafasiri kwa nini Aisha alikuwa anashindwa kuswaumu saumu yake ya deni ya Ramadhani mpaka kwenye Shaabani mwaka mzima. Ukimtazama al-Imamu Abu Muhammad al-Aini kwenye Umdatul Qari kayasharisha maneno kwa uzuri, acha tuyanukulu kwa kuongeza na kwa kupunguza. Anasema ash-shughl huwa al-mani' laha min al-qada. Aisha radhiallahu anha alikuwa anashindwa kulipa saumu yake ya Ramadhani, anakuja kuilipa kwenye Shaaban kwa shughuli ya mtume. Na kwa shughuli ya mtume makusudia yake annaha kanat muhayyata nafsiha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wastimta'ahu biha fi jami'i al-awqat sha'nu jami'i azwajihi sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anhunna allawati kunna harisatin ala sururihi wa irdaihi. Eti wake za mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa daima wanajiandaa, sio kustarehe, sio kukutana, wanajiandaa daima ili kumburudisha mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye wakati wowote atakapowahitaji. Allah waridhie. Wakeze mtume radhiallahu anhunna wa sallallahu ala nabiyina, kunna harisat, walikuwa Wanajihimiza, wanapupia, wako tayari saa 24 kwa sababu ya kumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumridhisha. Fakunna la yasta'dhinahu bisawm makhafata an takuna lahu haja biihdahunna wa ya'dhan laha talbiyatan liraghbatiha fatafutu alayhi raghbatuhu sallallahu alaihi wasallam wa hajatuhu. Wakawa wanamridhisha Mtume aje na kumwingiza furaha, wakawa hawaswaumu, wanajipwara na kujipodoa wakati wowote. Mtume akija akisikia kwamba ana shida, khalas, hakuna kiziwizi. Pia wakawa hawana uwezo wa kumwomba Mtume ruhusa wa swaumu, hiyo ni saumu ya faradhi au saumu ya sunna, kwa kuogopa huenda wakamwomba Mtume ruhusa akawaruhusu kwa sababu ni ibada ya Allah tabaraka taala, lakini alikuwa na shida nao au na shida mmoja wao, ikawa haja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekosekana. Katika haya maneno ya huyu alim kuna mafunzo mawili ambayo yamekosekana kwenye ndoa za leo nyingi, ndio maana zikaangukia pua. Yasikilize haya mafunzo mawili kwa masikio ya roho. Funzo la kwanza, inabidi mke au mume kujitahidi ili ndoa yenu iendelee vizuri, kutazama furaha ya mume wako iko kwenye kitu gani, au ridha ya mume wako au mke wako iko kwenye kitu gani, uimpe, maadamu kile kitu na ile furaha na ile ridha iko chini ya mipaka ya sheria. Hiyo ni adabu ya kwanza ambayo wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa naishi nayo. Mke au mume, tazama ni kitu gani mmoja katika wanandoa au mwenzako katika ndoa anachopenda, kimpe, ili ndoa iendelee, ili ndoa isiwi kilema, iwe na miguu miwili safi. Jitahidi uchungilie wewe mwanandoa, mwanaume au mwanamke, kumridhisha mwenzako na kumpa furaha. Ukijua mke wako anapendaga saa fulani uwe nyumbani, jitahidi ufanye hivyo. Mke, ukijua ni chakula gani mume wako anapenda, mara nyingi kuwa unamwandalia hicho chakula. Hiyo ni mifano ya kukufungua, lakini we mwenyewe ndio unamjua mke wako na we mwenyewe ndio unamjua mume wako ni vitu gani ambavyo anavyopenda viko chini ya mipaka ya sheria. Usimfanyie ubakhili kwavyo. Ukifanya hivyo, ndoa itaendelea vema. Ukienda kinyume na hivyo, basi ujue kwamba ndoa yenu kilema na iko inatembea kwenye ncha ya shimo, mkizubai imedumukia. Abu Muhammad al-Aini anawasifia wakeze Mtume, anasema kunna harisat ala sururihi wa irdaih, walikuwa wanachungilia sana, wanafatililia sana, wanafanya bahthi, utafiti ni kitu gani Mtume anapenda ili wakimfanyia apea furahi. Hiyo ni adabu ya kwanza na ni nyepesi kuliko ya pili. Sikiliza sasa ya pili. Wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhunna walikuwa hawamuombi Mtume ruhusa ya kufunga kwa kuogopa Mtume asiwakubali ili kuwaridhisha na kuwafurahisha, akajinyima yeye yale ambayo yatamfurahisha na yatamridhisha. Subhanallah, sikiliza hii adabu hii ndio imekosekana kwenye ndoa za leo nyingi zikaangukia pua, talaka yani. Usizani kama kuingiza kwenye furaha ya mmoja katika wanandoa ni hasa kwa mwanamke ndio aingize furaha kwa mwanaume. Hapana, na mwanaume aingize furaha kwa mke wake. Ukipata mume wa hivyo, ukipata mume ambaye anaingiza furaha kwako, na we mwanaume ukipata mwanamke anaingiza furaha kwako, maanake anajitahidi kufurahisha, basi mshikilie kwa meno magego, usimtupilie. Hilo ni lepesi. Sikia ligumu sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa na tabia mke wake akimuomba kitu ambacho kile kitu kitamfurahisha mke, lakini yeye kitamchukiza, yuko tayari kumtimizia mke wake ili kumfurahisha, maadamu kile kitu sio maasi ya Allah. Mfano hapa, mke akimwomba Mtume ruhusa aswaumu, labda alipe saumu ya deni ya Ramadhan au aswaumu saumu ya sunna, akimwomba idhini Mtume atamkubalia. Lakini huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakufunga ile saumu, labda ilikuwa ni ya deni, Mtume hana deni la Ramadhani, hakusaumu, lakini Mtume anaweza kumhitaji yule mwanamke, lakini maadamu yuko kwenye ibada ya Allah, Mtume anafika, yani maana yake anakubali kichwa upande, tunasema kichwa upande. Sasa wakize Mtume alikuwa anajua, walikuwa wanamfahamu mume wao kwamba tukimuomba kitu ambacho yeye hapendi atatukubalia ili kuturidhisha. Hii tabia sasa ndo nzito sana, inakosekana kwenye ndoa za leo. Kujinyima kitu chako kizuri ili kumpa mwenzako kitu chake kizuri, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume. Hii tabia tunawanasihi wanaume kwa leo ifanyeni. Sasa ngambo ya wanaume ndio imekosekana kabisa. Etajinyime kitu kwa sababu ya kumridhisha mke wake, atakwambia la, hapana. Wanawake hao viumbe wapungufu hao, inabidi uwe mkali kabisa, usimuoneshe meno, atakudharau. Kama mmoja wao anamsikia ananiambia, mimi najua kupika sana lakini siwezi nikathubutu. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke atanizoea. Subhanallah. Maana yake mke wako atafanya kuzoea kwamba wewe hauko tayari kuacha matakwa yako kwa sababu ya matakwa yake. Bali wengine washafikia hatua mke wake anaumwa, mke wake yuko mdhaifu, hamsaidii kitu hata kimoja. Mtume hakuishi hivyo. Kwa hiyo shikamaneni hizi tabia mbili ni njema. Ingiza furaha kwa mwenzako, maisha yatakuwa mazuri na atakupenda. Cha pili, ikibidi kuacha kizuri chako, kujishusha kwenye jambo ambalo unalipenda wewe kwa sababu ya kumtimizia mke wako jambo unalipenda, fanya hivyo. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa anapendaga kuoga asubuhi, tabia yake, lakini mke wake anapendaga aoge usiku, yani muoge usiku. Mimi sijazoea kuoga usiku, lakini maadamu mke wako anapenda hilo, fanya hivyo, fanya hivyo ili umridhishe. Haya, mke anaweza kuwa huwa hapendi kula ugali mfano, lakini wewe mume unapenda kula ugali. Mwanamke mridhishe, mume nakula ugali, tena anapenda mchangie, mridhishe, jishushe. Haoni kama ile la pili ni lizito hili? Ni lizito, lakini Mtume ndio kisa alivyoishi hivyo sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunapata faida kwamba Aisha alikuwa anashindwa kuswaumu na kulipa saumu ya deni ya Ramadhani, anakuja kuilipa baada ya mwaka kwenye Shaaban, kwa sababu kila siku ajipodoe, ajipendezeshe. Maana yake Mtume swalla salam kila siku amkutani yuko kwenye hali ya tayari. Nafikiri nakumbuka kisa kimoja, ndugu yangu mmoja alikuwa ananipiga kisa kikanifurahisha, eti kuna mtu alikuwa anazoeleka kwa jina Tukarare. Yaani maana yake yeye kila saa twende tukala, twende ndani, mpaka wanawake wakamkimbia kwa sababu yeye anajulikana tukalale. Endelea na fasiri Abu Muhammad al-Aini anasema, wa amma fi Sha'ban fa innahu sallallahu alayhi wasallam kana yasumu akthar ayamihi fatatafarragh ihdahunna lisawmiha au tattaru listidhanihi fi as-sawm lidhiqi alwaqti alayha. Ama kwenye Shaaban, hapo ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwingi wa kufunga. Basi hapo inakuwa tayari mwanamke yuko tayari kusoma kwa sababu anajua Mtume amesaumu. Au pia kuna wakati mwanamke analazimika kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ruhusa aswaumu kwa sababu wakati umekuwa ni mfinyu, akizubatu Ramadhani nyingine imeingia. Rudi kwenye swali sasa. Aisha alikuwa haswaumu Shawwali? Aisha alikuwa swaumu za sunna mpaka aje kuswaumu kwa sababu analipa kwenye Shaabani? Hilo ndo swali. Jibu ni kwamba hapa katika haya masala saumu ya sunna ziko, saumu za sunna ziko sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, saumu za sunna zingine kinyume na Shawwal kama Arafa, Ashura, saumu ya 10 au 9 za Zilhijja, saumu ya Jumatatu Alhamis, hizo ni saumu. Baadhi ya ulama wanasema ndiyo, Eti Aisha radhiallahu anha, hii hadithi ni dalili kwamba alikuwaga haswaumu swaumu hata moja ya sunna hadi Mtume alipokufa. Eti kwa sababu Aisha radhiallahu anha kuna sehemu nyingine imenukuliwa anasema, ma qadaitu shay'an mimma yakunu alayya min Ramadan illa fi Sha'ban hatta qubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eti sikuwahi kulipa swaumu yoyote ya deni ya Ramadhan isipokuwa kwenye Shaabani mpaka siku Mtume alipokufa. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kwenye Fathul Bari anasema kanat la tatatawau bishaiin min as-siyam la fi ashri dhil hijja wala fi ashura wala ghairi dhalik wa huwa mabniyun ala annaha kanat la tara jawaza siyami at-tatawwu liman alayhi dainun min Ramadan. Eti Aisha radhiyallahu anha hakuwahi kulipa, hakuwahi kuswaumu swaumu ya sunna, iwe ni zile 10 za Dhulhijja au iwe ni tarehe 10 ya Ashura Muharram au saumu nyingine yoyote ya sunna, hakuwahi kuswaumu kwa sababu iko na deni ya Ramadhani. Lakini Ibn Hajar hakuridhia kauli hiyo, akasema wa min aina liqailihi dhalik, eti mwenye kusema hivyo dalili iko wapi? Lakini inawezekana tukapata dalili ya hayo. Aisha radhiallahu anha alikuja mtu mmoja akamuuliza, inna alayya ayaman min Ramadan afa asumu al-ashra tatawwuan? Qala la, ibda bihaqqi llah thumma tatawwa' ma shi't. Aisha radhiallahu anha aliulizwa na mtu mmoja, mimi naweza nikaswaumu saumu hizi siku 10 za Dhulhijja na niko na deni la Ramadhani? Aisha akamwambia hapana, anza kwanza haki ya Allah ambayo ni deni ambalo ni deni ya, yani ambayo ni deni ya Ramadhani. Anza kwanza haki ya Allah, kisha ufike unaswaumu saumu za sunna utakazo. Na Said ibn Musayyab kwenye Sahih Bukhari anaandika Imam al-Bukhari amesema baada ya kuulizwa kuhusu saumu 10 za Dhulhijja akasema la yasluhu hatta yabda bi Ramadan, haifai mpaka uanzie Ramadhan. Lakini sahihi kama jinsi alivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah kwamba swaumu za suna zingine unaweza ukaziswaumu kabla ya kulipa, iwe ni Dhulhijja, iwe ni Arafa, iwe ni Ashura. Naam, zile siku 10 za Dhulhijja unaweza ukaswaumu kulipa Ramadhani na ukaweka nia ya hizo swaumu. Pia hata swaumu ya Jumatatu Alhamis unaweza ukaswaumu ukaweka nia mbili, ya kulipa Ramadhani na swaumu za hizi siku mbili. Pia hata Shawwal unaweza ukaswaumu Jumatatu na Alhamis kwa nia mbili, nia ya Shawwal na nia ya swaumu ya hizi siku. Hiyo inaonekana kwamba swaumu zingine za sunna Aisha radhiallahu anha alikuwa anaziswaumu, hasha Shawwal, isipokuwa Shawwal ndio alikuwa haiswaumu, kwa sababu hakuna dalili ambayo ishatufikia inaonyesha kwamba Aisha radhiallahu anha alikuwa anafunga Shawwal. Maana yake anakuwa anaacha kuifunga Shawwal kwa sababu hajalipa Ramadhani. Ndo jibu. Na Sheikh Muhammad ibn Muhammad al-Mukhtari Shanqit rahimahullah, au Allah muhifadhi, bado angaliki hai Sheikh wetu, anasema wa thabata anha fi riwaya annaha samat yawma Arafa, upo upokezi kwamba Aisha alikuwa anafunga siku ya Arafa kabla hajafunga hajalipa Ramadhani. Kwa hiyo tunapata faida kwamba somu zingine za sunna unaruhusiwa kuzifunga kabla hujalipa Ramadhani, hasha Shawwal, isipokuwa saumu ya Shawwal ndipo hatujapata dalili ya kuiruhusu kuisaumu kabla haujalipa. Kwa hiyo tunarudia kwamba anza kwanza kulipa Shawwal, uisaumu baada ya kulipa, na ukishindwa kuilipa yani manake ukiwa utalipa Shawwal ikaisha ikatoka, basi unaweza kailipa Shawwal kuliko kulipa Ramadhani. Malizana kwanza na Ramadhani, kisha Shawwal utailipa hata mwezi wake ukitoka, kwa sababu ukifa na wewe ulikuwa na uwezo wa kusaumu, wa kulipa deni la saumu, ukifa hukusaumu, Italazimika waliobakia ndugu zako waswaumu, wakuswaumie kama huna nao, kama hawakujua. Kumbe ni vyema mtu kushusha mzigo huko kwenye kichwa chake. Saumu mbio mbio deni lako la Ramadhani, kwa sababu ukifa huja swaumu Shawwal, si lazima wakulipie wala Mungu hatakuuliza kwa sababu ni sunna. Umeona hiyo? Wallahu alam.